Ilituvuta sisi kwa chama yetu. Wakati tunakuja Ngungu, haiko tu kwa sababu Ngungu ni pazuri, lakini tunakuja kwa sababu population ya Ngungu iko nzuri. Sijue kama mnanisikia vizuri. Hatukukuja kwa sababu Ngungu ni pazuri. Kuna sehemu zingine nzuri kushinda Ngungu, lakini tumekuja kwa sababu population ya Ngungu iko nzuri. Ninataka niwasifie nyinyi population ya Ngungu kwa sababu nina historia yenu kidogo ambayo ninaikumbuka kwa miaka 92, 93, 94, namna gani wakati vita zilikuwa katika hii province ya Nord Kivu, nyinyi wakaaji wa Ngungu mulijitahidi kukaa pamoja hata wakati wa hali mbaya. Ndio maana hatuwezi kukaa na kunyamazia hiko kitu, na tunajua ya kuwa ni kizuri sana. Kwa chama yetu tunaheshimu kitu kimoja tu ambacho ni watu wote kukaa pamoja kama wandugu, na mjipigie mikono. Kuna kitu ambacho nchi mingi zimekitafuta zimekikosa. Mavita nyingi ambazo mnasikia zimebomoa maishi. Watu wamekosa hiyo dawa ya kukaa pamoja kama wandugu. Na wakati sisi tunaona ya kuwa kile kitu kinaweza kupatikana, tunajitahidi, tunaweka nguvu, tunaweka uwezo, tunaweka influence ili kile kitu kisije kikabomoka hata siku moja. Wakaaji wa Ngungu, acha nijipermettre kusimamisha mtu mmoja ambaye historiquement amebaki attaché kwa umoja ya Ngungu. Nitaomba mzee Kasuku akuje hapa mbele awasalimu na mkumbuke siku mbaya ambazo alikaa na nyinyi na muweze kumfurahia, mumuonyeshe furaha yenu. Karibu mzee. Asante mzee Kasuku kwa kazi mingi umefanya juu ya mji wa Ngungu, haitasahaulika. Asante sana. Sura zenu zinachangana ambako wengine hawataki tena kuona sura zingine, lakini nyinyi mungali mnachangana. Mimi siwezi kupita bila kuzungumzia kile kitu ambacho nchi nyingi zimetafuta na zimekosa. Watu wameweka pesa mingi sana ili wapate umoja. Umoja wa Mataifa umezunguka katika nchi mbalimbali kutafuta kitu cha kukaa pamoja, lakini sisi tumesema ya kuwa hatutangojea Umoja wa Mataifa ndio ikuje kufanya umoja kwetu. Sisi kwa sisi tutakaa pamoja tufanye umoja wetu, kwa sababu nchi ni yetu, inatutoshelea, inatushibisha. Hakuna mafaa ya kupigana ili tuweze kubomoa vile ambavyo ni vizuri kwetu. Ninaweza namna gani kushukuru watu wa Ngungu? Kwa sababu munajua ya kuwa hata wakati walikuwa wanaua population yetu hapa Bushaku, Katasomwa, nyinyi watu wa Ngungu muliwapokea, mkawalisha chakula chenu. Umoja wa Mataifa haikusaidia,